Mtazamaji wa PDK Generation, leo nataka kuzungumza kitu kuhusu maziwa pamoja na dawa. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali kuhusu dawa fulani fulani wanavyopewa, kwamba aidha anaruhusiwa kunywa maziwa wakati akinywa dawa hizo, au ni kinyume chake kwamba haruhusiwi kunywa maziwa wakati ambapo anatumia dawa ya aina fulani. Sasa tutakachokwenda kukiangalia leo ni mwingiliano sasa uliopo kati ya dawa pamoja na haya maziwa. Okay. Kuna baadhi ya dawa ambazo ni vizuri kunywa na maziwa au bidhaa zitokanazo na maziwa, lakini kuna nyingine ambazo hairuhusiwi kabisa kutumia kwa pamoja na maziwa au bidhaa zitokanazo na maziwa. Okay. Katika makala hii tarajia kuyafahamu masuala haya hapa. Cha kwanza ni nini hasa kinasababisha mwingiliano kati ya dawa na maziwa au bidhaa zitokanazo na maziwa. Tunaposema bidhaa zitokanazo na maziwa ni kama yogurt ama cheese, bidhaa zote zile ambazo zinatokana na maziwa ama dairy products. And then utafahamu pia mwingiliano uliopo kati ya maziwa na dawa ya malaria ya ALU, artemether lumefantrine specifically, kwa sababu hii ina tabia yake tofauti na dawa zingine nyingi kidogo. Alafu utafahamu pia dawa nyingine sasa zenye mwingiliano na maziwa, ukiachana hii ALU, na huu mwingiliano wa hizi dawa nyingine na maziwa ni tofauti kabisa na huu ambao uko kwenye ALU, artemether lumefantrine, ambayo ni dawa inayotumika kutibu malaria. Na mwishoni tutaangalia sasa ni nini cha kufanya kama kuna ulazima wa kunywa maziwa na unatumia dawa hizi ambazo zina mwingiliano na maziwa hayo. Okay, mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Na kama utaipenda makala hii bonyeza alama ya like, na ukiwa na swali unataka kutuuliza tuandikie chini hapo kwenye sehemu ya comment, na sisi tutafanyia kazi comment yako. Right, I hope umeshafanya hivyo kusubscribe kwenye channel hii ambayo makala zetu zote zinahusu masuala mbalimbali kwenye sekta ya afya. Okay. Sasa tuanze kwa kuangalia sababu kuu ya mwingiliano wa maziwa na dawa. Maziwa haya yana mwingiliano na dawa nyingi kwa kiasi kikubwa kutokana na content ambazo ziko mle ndani kwenye maziwa. Dawa nyingi zinaingiliana na maziwa kwa sababu ya moja ya vitu ambavyo viko ndani ya maziwa ambavyo ni madini ya calcium. Madini ya calcium ambayo yako kwenye maziwa ndio yanasababisha miingiliano mingi ambayo iko kati ya maziwa au bidhaa za maziwa pamoja na dawa. Lakini kitu kingine ni uwepo wa mafuta ama fat, na yenyewe inasababisha effect fulani ambayo ni nzuri sasa kwa upande wa artemether lumefantrine, ile ALU au dawa mseto ya malaria. Okay, sasa tuanze kwa kuangalia mwingiliano wa maziwa na ALU au dawa ile mseto ya malaria. Ni kwamba kutokana na uwepo wa mafuta kwenye maziwa, maziwa husaidia ile kufyonzwa kwa dawa hii ya artemether lumefantrine kutoka kwenye utumbo mdogo kuingia kwenye damu. Kwa hiyo mwingiliano huu ni wenye faida, ni positive interaction. Kwa hiyo kama unatumia dawa ya ALU ni vizuri unywe pamoja na maziwa au utumie bidhaa zitokanazo na maziwa. Na sio maziwa peke yake, kwa sababu ya hii fat haipatikani tu kwenye maziwa, hata kwenye vyakula vingine ambavyo vina mafuta mafuta. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia hivyo vyakula wakati unavyotumia dawa ya ALU. Kwa hiyo hiyo haina madhara ambayo ni negative, lakini inakwenda kusaidia hii dawa kuingia kwenye damu vizuri zaidi, kwa maana inaenda kusaidia ile absorption Kwa hivyo kwa habari ya dawa ya malaria ya ALU ni inashauriwa kabisa kutumia maziwa au products za maziwa na chakula kingine ambacho kina mafuta. Kwa hiyo hiyo ni positive interaction ambayo tuna desire, tunaipenda. Tungependa itokee. Kwa hiyo kama unameza ALU ili ikafanye kazi vizuri, basi vizuri ukala na chakula chenye mafuta. Kwa hivyo inashauriwa kunywa dawa ya ALU na maziwa au bidhaa zake na chakula chochote chenye mafuta ili kusaidia absorption ya dawa hiyo. Okay, na kukumbusha tena mtazamaji wa PDK Generation, subscribe katika channel hii, na ukishamaliza kusubscribe bonyeza pia alama ya kengele pale ili uweze kupata notification pale ambapo tunaweka makala katika channel hii, na makala zetu zote ni za masuala mbalimbali yanayohusu afya. Kwa hiyo hakuna utakachopoteza kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata hichi ambacho tunakieleza hapa katika channel yetu ya PDK Generation. Alright. Sasa tuangalie dawa nyingine zenye mwingiliano na maziwa. Tumeshaangalia kwa upande ya ALU ambayo kidogo yenyewe ni special. Sasa hizi zingine zinazofuatia mwingiliano wake unaleta madhara ambayo ni hasi. Kwa hivyo haishauriwi kutumia dawa hizi pamoja na maziwa. Na sababu kubwa ni ile content ambayo iko ndani ya calcium kama tulivyosema mwanzo. Madini ya calcium ambayo yako kwenye maziwa kwa kiasi kikubwa yana interact na hizi dawa na kutengeneza complex ambayo itasababisha ile dawa isiweze kuingia kwenye damu. Kwa hiyo inapunguza ufanisi wa dawa hizo. Kwa hivyo hizi dawa hapa haishauriwi kuzitumia pamoja na maziwa. Kundi la kwanza ni baadhi ya virutubisho kama vile madini chuma, iron supplements. Na hii ni sana sana kwa wale kwa mfano wenye tatizo la anemia au wanawake ambao ni wajawazito au wanategemea kuwa wajawazito. Mara nyingi wanapewa zile tumezoea kuziita FeFo, ferrous na folic, kwa ajili ya kusaidia utengenezaji wa damu. Kwa hiyo hizi haishauriwi kabisa kuzitumia pamoja na maziwa. Kundi lingine la dawa ni baadhi ya dawa za vidonda vya tumbo kama vile antacid zile antacid ambazo zenyewe zina calcium tayari na baadhi ya metals zingine kama aluminium, haishauriwi kutumia pamoja na maziwa. Dawa nyingine ni antibiotics, sio zote, ni antibiotics hasa kwenye kundi la tetracycline, kwa mfano doxycycline, wengi wamezoea kuita tu doxy, hiyo pia haishauriwi kutumia na maziwa. Na fluoroquinolones ambayo hili ni kundi lenye dawa kama ciprofloxacin ama wengi wamezoea kuita cipro. Kwa hiyo hizo ni miongoni tu mwa dawa ambazo haishauriwi kabisa kuzitumia pamoja na nini? Pamoja na maziwa au bidhaa zitokanazo na maziwa. Naendelea kukukumbusha usubscribe, na kama umependa makala hii bonyeza like hapo, tuendelee kuwa pamoja. Ukiwa na maoni tuandikie sehemu hiyo ya comment hapo chini. Sasa tumalizie na kuangalia ni nini sasa cha kufanya endapo mtu analazimika kunywa maziwa na anatumia dawa hizi ambazo tumesema haishauriwi kuzitumia pamoja na nini? Na maziwa haya au bidhaa zitokanazo na maziwa. Ushauri kwa watu wa aina hiyo ambao ni lazima wanywe maziwa na wako kwenye hizi dozi, tunashauri kwamba angalau wapishanishe masaa 2 mpaka 3. Yaani kama umekunywa dawa sasa hivi, dawa yako kama let's say ni FeFo ama ni tetracycline yoyote kama doxy ama ciprofloxacin, basi subiri masaa angalau 2 mpaka 3, alafu ndipo utumie hayo maziwa. Ndivyo tunavyoshauri kwa wale ambao wanalazimika sasa kunywa maziwa. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka space, na ukiweka masaa mengi ni better zaidi. Kwa hiyo hayo masaa 2 mpaka 3 ni just at least. Kwa hiyo ni Hayo ni machache, kwa unaweza ukiweka manne hata matano ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa makala yetu kwa siku ya leo, na kukumbusha tu kusubscribe katika channel hii. Ukisha subscribe, bonyeza like pale. Ukisha like basi share kwa ndugu na jamaa na marafiki, nao waweze kupata elimu hii ambayo tunaitoa hapa katika channel ya PDK Generation. Na baada ya hapo unatuandikia comment, ila usisahau pia kubonyeza ile alama ya kengele. Mimi naendelea kugonga maziwa haya kwa sababu situmii dawa hizo, kwa hiyo hakuna interaction. Bye bye, tukutane katika makala ijayo. Nyama sana.